Yes, Ruto amenilipa 3.5 million, anataka niue Babu Owino.
Karibu tena mtazamaji wangu kwa maendelezo wa taarifa za leo. A big thank you for the great support you've been granting this platform. Waswahili kuna kitu walisema hivi, ulimi ni kitu kidogo lakini unaweza kuletea madhara makubwa. Think what you talk. Before you talk, make sure you have the consciousness kwamba kitu ambacho wewe unazungumza kinaleta maana, au iwapo utamtusi mtu kutumia kinywa chako, basi kinywa chako kitakuwa kimekuweka taabani. Kuna kijana mmoja wa Gen Z ambaye amezungumza mambo mazito, maneno ambayo they are very insensitive. It's high time we regulate on how we use our social media handles, whether Facebook, Twitter, IG, and TikTok. And I'm now calling upon the government to, in fact, ile law ya cybercrime inafaa ifanye kazi. Of course, mahakama ya juu ilisitisha kwa muda kutokana na malalamishi yaliyowasilishwa pale na wanaharakati na vile vile shirika lile la kutetea haki za kibinadamu hapa nchini Kenya. Kijana huyu wa Gen Z alirekodi video moja akisema Rais William Samoei Ruto alimlipa shilingi milioni 3.5 ili yeye amuue Babu Owino. Sitaki nizungumze mengi, mseme huu kilo, haya ni maneno yako. Let's listen to this video of this young boy.
Yes, Ruto amenilipa 3.5 million, anataka niue Babu Owino. Wakenya, mimi nawaambia Babu Owino maisha yake iko at risk. Raila amekufa. John Babu Owino akikufa, Kenya imeisha, Kenya is over. Babu Owino ndo ni kingpin mtarajiwa, Babu Owino ndo ni rais mtarajiwa wa Kenya. Wakenya mkwe makini, mchunge Babu Owino awekewe security. Kama mimi nilikuwa nimelipwa 3.5 nikammalize, lakini juu napenda Babu Owino na najua enda na support Kenya na saidia Kenya, singekubali kunegotiate na Ruto. So nyi wa Kenya jueni kuna mtu mwingine atalipwa na atamuua, mumchunge. Na nimeweka wazi, sijaficha.
Hii Kenya kuna mambo fulani ambayo unaweza kuzungumza ya kuweke pabaya. Of course in Kenya there is a lot of freedom of speech, freedom of expression, lakini usizungumze mambo kupita kiasi, una exceed limits. Now look at this young man. Nadhani kijana uko na lawyers because DCI watakufikia hapo and you have nothing to say. So I want to give you a short story of a young man, sijui alikuwa anatoka Moi University. This young man akachapisha picha ya Rais William Samoei Ruto. Nadhani mnajua kesi hii. Akachapisha picha kwa mtandao, Ruto akiwa ndani ya jeneza au coffin. Well, this photo escalated, ilileta hali ya mtafaruku wa mitandao ya kijamii and so many Kenyans reacted to it. Baadaye DCI walimwendea na akakamatwa. Unajua kama si ujasiri wa huyu boys angekuwa pabaya. So huyu jamaa alipofika pale kotini, yeye alijitetea na kusema, mimi picha ambao nilipost au nilipachika kwa mtandao wa kijamii ni picha tu ya kawaida. So wacha Ruto mwenyewe akuje hapa kotini atestify iwapo yeye ndiye aliyekuwa kwa jeneza. Hata jaji alisema hapa ni ngori because it sounds so yani Ruto hawezi kuja pale kotini at all costs, na ni maafisa wa DCI walikamata. So this young man yeye anasema ati Ruto alimlipa shilingi milioni 3.5 ili amuue Babu Owino. Babu Owino is a public figure. Babu Owino is now going to be the kingpin. No? Babu Owino anapendwa. Unajua kuna wale viongozi ambao wanapendwa juu ya pesa, handouts ambazo wanapeana. Kuna wale viongozi ambao they are the real leaders. They have characteristics, wako na ule ujasiri wa kuongoza, wako na kila kitu ambacho Mhesh anafaa awe nacho. So Babu Owino ni sasa hivi is the most popular and loved politician, whether apeane pesa, whether asipeane, yeye atachaguliwa kama kiongozi. Yani ile mutual love, watu wanampenda jinsi alivyo, they don't want anything from him, but wanataka uongozi wake. Ni kutokana na mienendo yake nzuri, tabia zake nzuri, na vile vile kujitolea kwake kwa umma, ambao basi bila shaka yote unaonyesha dhahiri shairi kwamba huyu anafaa kuwa kiongozi. Babu Owino will be atakuwa anawania kiti cha gubernatorial seat hapa katika jiji la Nairobi, akimenyana moja kwa moja na Johnson Sakaja. Kwa hiyo hiki kinyang'anyiro kinaenda kuwa kirefu zaidi. So that is why people are so concerned. Kwani why, mbona Ruto anataka kumuua Babu Owino? So here are some of the reactions from Kenyans, they react to this video ya kijana huyu ambaye alikuwa anasema basi Babu Owino, William Samoei Ruto amemlipa mabunda ya manoti, mabunda ya hela kwa minajili ya kumuua, kumwangamiza Babu Owino. Let's see. So this is how the Kenyans have reacted.
Maisha yake iko at risk. Raila amekufa. John Babu Owino akikufa, Kenya imeisha, Kenya is over.
Smart J anasema rest and peace bro, mwendo umemaliza.
Babu Owino ndo ni kingpin mtarajiwa.
Jackie, chunga mdomo wako kijana.
Babu Owino ndo ni rais mtarajiwa wa Kenya. Wakenya mkuwe makini, mchunge Babu Owino awekewe security.
Akoti Beti anasema after umemharibia jina president, just know your life is in danger.
Kama mimi nilikuwa nimelipwa 3.5 nikammalize, lakini juu napenda Babu Owino na najua enda na support Kenya na saidia Kenya, singekubali kunegotiate na Ruto.
Steve anasema shida zingine ni za kujitakia. Sasa huyu akikujiwa na Subaru kuna shida. Don't African Gen Z, let's have a limit sometimes.
So nyi wa Kenya jueni kuna mtu mwingine atalipwa na atamuua, mumchunge.
Wood akasema that is why I support cybercrime bill.
Na nimeweka wazi, sijaficha.
Goret akasema dakika za mwisho marehemu alionekana mchangamfu. Dismas, mbona una risk hivyo bro, utashikwa walai.
Yes, Ruto amenilipa 3.5 million, anataka niue Babu Owino.
OCS Madola, wacha ujinga kijana, na we bado mdogo sana, wacha ujinga.
Wakenya, mimi nawaambia Babu Owino maisha yake iko at risk. Raila amekufa. John Babu Owino akikufa, Kenya imeisha, Kenya is over.
Kwa hiyo watu wanamkemea sana kutokana na sehemu hizi zake.
Babu Owino ndo ni kingpin mtarajiwa.
Stella, chunga maisha yako sana kijana, achana na propaganda.
Babu Owino ndo ni rais mtarajiwa wa Kenya.
Nikiwesa Daris ndo nimejua kwa nini hii bill imekuwa sign juu ya watu wajinga kama nyinyi.
Wakenya mkuwe makini, mchunge Babu Owino awekewe security. Kama mimi nilikuwa nimelipwa 3.5 nikammalize, lakini juu napenda Babu Owino na najua enda na support Kenya na saidia Kenya, singekubali kunegotiate na Ruto.
Mwingine akaja akasema pale ukweli ni kuwa na huyu jamaa akanipea milioni 1.
So nyi wa Kenya jueni kuna mtu mwingine atalipwa na atamuua, mumchunge.
Eunice, I respect my president. Mungu mpe nguvu our president.
Na nimeweka wazi, sijaficha.
That is painful kuto respect president. Sisi nasi atulipe tukue pia kumbafu.
Yes, Ruto amenilipa 3.5 million, anataka niue Babu Owino.
I support cybercrime bill.
Wakenya, mimi nawaambia Babu Owino maisha yake iko at risk.
This nonsense should stop in our country.
Raila amekufa. John Babu Owino akikufa, Kenya imeisha, Kenya is over.
Meja, kwani wewe ni machinery wa kuua watu?
Babu Owino ndo ni kingpin mtarajiwa.
Joshua, wewe utashikwa kijana.
Babu Owino ndo ni rais mtarajiwa wa Kenya.
Rosa Siko, wewe bado nadai kupumua kweli.
Wakenya mkuwe makini, mchunge Babu Owino awekewe security.
Mama TJ, kuja uue ex wangu sasa.
Kama mimi nilikuwa nimelipwa 3.5 nikammalize, lakini juu napenda Babu Owino na najua enda na support Kenya na saidia Kenya, singekubali kunegotiate na Ruto.
Ann, I will support you mpaka uliwe. Mwingine akaja pale, kwa hivyo wewe ni muuaji unajulikana kwa maadili.
So nyi wa Kenya jueni kuna mtu mwingine atalipwa na atamuua, mumchunge.
IV aki Yesu rudi sasa, imefika wakati tunaogopa wanadamu wenzetu juu ya uhai wetu.
Na nimeweka wazi, sijaficha.
Polygon ati umesema, alafu akapachika picha ya rais pale.
Yes, Ruto amenilipa 3.5 million, anataka niue Babu Owino.
Jasie, mtoto wangu alikuwa unaenda kwa duka ndo huyu guys.
Wakenya, mimi nawaambia Babu Owino maisha yake iko at risk. Raila amekufa.